Kwa kila akina mama 100,000 wanaojifungua, akina mama 510 hupoteza maisha yao ima kwa ukosefu wa matibabu au umaskini. Na hii leo kupitia mradi wa Linda Mama, hayo yote yatawekwa katika kaburi la sahau, huku serikali na hazina ya kitaifa ya bima ya afya ikifadhiliwa kwa takriban shilingi bilioni 5.4 kwa mradi huo.
This program is yet another milestone in our journey towards universal, affordable healthcare coverage in Kenya.
Mradi wa matibabu bila malipo kwa kina mama wajawazito mwaka 2013 ulikuwa tu katika hospitali za serikali.
Wa kwanza nimemzalia Pumwani Maternity na haikuwa free. So wa pili nikajifungulia maternity, ilikuwa free. Hapo ngeweza kupata chakula ya mzazi na maziwa, mzazi akapata nguvu kama mushaire.
It does not mean you give birth every year. Lazima upime watoto. We must, Bwana PS, also talk about family planning in a later day.
Lakini sasa umepanua mabawa na kuhusisha baadhi ya hospitali 2000 za kibinafsi na 700 za mishonari.
And plans are now underway to expand the partnership even further to include 2,000 private healthcare providers and to provide for not just delivery, but antenatal, postnatal, and 1-year-long child health care services.
Free service they'll get at delivery, and that card will be able to cover every member of that family, the couple.
Na sasa mradi huo umeanza rasmi. Unachotakiwa ni kitambulisho tu cha kitaifa na kujiandikisha kupitia simu kwa kubonyeza nyota 263 alama ya reli, kisha baada ya hapo unafuata maelezo. Na unapokamilisha basi unaweza kutembelea hospitali ambazo zitakuwa zimeorodheshwa katika mpango huo. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.